Dada unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Noela Leki Katuzo, ila mtaani napenda kuita Mama G.
Mama?
Mama G.
Ah, Mama G. Mama G, unapenda sana kuigiza kama mama, sio?
Hapana, cause ni mama mtoto mmoja.
Oh. Okay. Sasa Mama G, wewe safari yako ya sanaa labda ulikuanzia mpaka kufikia hapa, unaweza kutupa ka experience kidogo hapo?
Yeah. Mimi sanaa nimeanza rasmi 2022, ila before nilikuwa nafanya kipindi kwa shuleni. Cause kuna kikundi fulani hivi ucha mkaka mmoja aliigiza uchawi wa Kigoma alifariki. Walikuwa wanafanyia mazoezi shuleni kwetu pale shule ya msingi ya Poti. Sasa nikawa napenda. Baada hapo wakati kuna movie fulani waliita November September 11. Sasa September 11 kuna watoto wawili walikuwa waliigiza mle kama sijasahau. Sasa mimi nikawa najiuliza kama watoto wameweza mimi nitashindwa wapi? Baada hapo nikaingia mpaka sekondari. Sasa nimefika sekondari kuna mtoto mmoja anaitwa Shabani. Shabani yule pale alikuwa ni mwigizaji pia kundi hilo hilo la walioigiza Uchawi wa Kigoma. Sasa kwa ni mwalimu wetu wa talent siku zile za talent show hivyo, na mimi nikajiunga pale, ila nilitoka hapo kwa sababu ya maneno, maana maneno yalikuwa mengi, nikaamua niachane nazo. Nimeweza form 4, nimekaa mjini hapa, nimefanya zangu mambo yangu ya ufundi ufundi. Baada ya muda nikaenda kijijini kwa bibi kule Sunuka. Nimefika Sunuka pale nikapata ajira kwenye kampuni fulani hivi, hapana, taasisi ya THPS au Tanzania Promotion sijui support ya. Wakati nimefanya kazi pale, nilikuwa nafanya kazi za zahanati kwenye kampuni. Anko akaniita akaniambia, dogo, kuna issue tunataka tutengeneze kikundi cha waigizaji Sunuka. Nikamwambia haina shida, lakini mimi maana unajua na kazi, asema haina shida sababu muda mwingi tunafanya mazoezi jioni. Nikasema haina noma. Manake nikawa naingia kazini asubuhi saa 7 niko mtaani, saa ngapi ngapi hivi napiga muda saa 12 natoka kazi, nikitoka site naingia mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi saa 12 mpaka saa 1. Na baada ya pale tukaingia location, tumekusaidia tukashoot movie moja tunaitwa Giza. Baada hapo nikawa tayari nishakuwa mjamzito, nikaachana na masuala ya sanaa. Ikabidi niende Mwanza kule Sengerema. Nifika pale Sengerema nikakutana na kikundi kingine walikuwa wanafanya mazoezi uwanja wa wanaita Tabasamu Stadium pale. Sasa kila nikiwa nikipita pale napenda ile vitu, na mimi nikawa najua ni nao siku moja moja najiba nyumbani na cha mtoto nakimbia pale. Hivyo yani baada hapo nimetoka tena kule ndio wakati nimefika tena Kigoma. Mwezi mmoja nipigwa simu na ticha Kapilukwa. Akaniambia Noela, kuna issue wapi? Nikamwambia kuna issue, kuna manager fulani hivi anahitaji waigizaji. Akasema haina shida, nitajoin na nyie. Kwa hiyo nikawa nimekuja naye tukajoin pamoja, tumeanza process tukiwa na mzee hapa na baadhi yani tulioitwa ile siku ya kwanza na sasa hivi ni watu tofauti. Tulikuwa wachache sana kama watu 15 tu. Wasichana tulikuwa wasichana wawili na mama wawili, yani wanawake tulikuwa wanne kama sijakosea siku hiyo, na wazee ndio walikuwepo hawa hapa. Yeah.
Oh, okay. Na ukiangalia kwenye makundi ambayo umepita ya kuigiza ukikompea na ili kundi ambalo umefikia hapa Kigoma, unaona kuna utofauti gani labda?
Tofauti upo, tofauti ni mkubwa sana. Kwanza nikiangalia kwa mfano ile kundi la Sunuka ambalo inaitwa Surati Group, ile Surati Group ilikuwa ni kundi ambalo linakutaka utoe pesa yako mfukoni ili kuendeleza. Kwa masuala ya location, kula, director, cameraman, vyote hivyo tumegharamia. Ambapo hapa hivyo vitu havipo sababu tuna manager, tuna management, tuna bosi hapa TMT ambao wanatusupport.
Oh, okay. Umesema kwamba ni mama wa mtoto mmoja na inaonekana kutokana na stori yako kwamba ulipata mimba kipindi cha unafanya sanaa. Yes. Vipi, uliolewa kabisa au bado upo home?
Hapana, bado niko nyumbani, ila sio kwamba mimba nilipata ikiwa kwenye sanaa.
Yes.
Mimba nilikuwa nayo kabla hata kufanya sanaa. Kwa nimeingia pale kwenye mazoezi, nimeanza mazoezi rasmi nikiwa na ujauzito wa miezi 2. Hicho kitu hakikunizuia mimi kufanya mambo yangu.
Aha. Okay, unawaambiaje madada ambao wako nyumbani labda wanasema labda changamoto yao ni kwa sababu wana watoto tayari, wamekwisha kupata watoto wakiwa nyumbani au hata wameolewa, unawaambiaje?
Mtoto sio kigezo cha kufanya ushindwe kufanya sanaa, hapana. Sababu mtoto ana muda wake. Kama sasa hivi mwanangu kakaa pale anacheza na wenzie, kuna mtoto wengi tu hapa, mabinti wengi wana watoto japokuwa wengine wamewaacha. Kwa hiyo sanaa na mtoto ni vitu viwili tofauti, sababu sanaa ina muda wake, mtoto pia ana muda wake. Muda ambao kwenye mazoezi kama hapa mtoto anakaa pembeni anacheza na wenzie, kwa hata hicho kitu kinamfanya mtoto anakuwa kiakili.
Okay, sasa kuna Kuna changamoto ambazo labda umezipitia toka umeanza sanaa, maana umenipa story ndefu, ni muda mrefu sana umeanza sanaa. Sasa kuna changamoto mbalimbali labda umeweza kuzipitia, unaweza kutuambia kidogo?
Changamoto zipo kama hivi, yaani mimi sanaa kwanza imenifanya kupoteza kazi. Maana baada ya pale nikaanza kugombana na madokta sababu nachelewesha documentation. Muda ambao natakiwa niingie site naacha naingia mazoezini. Kwa madokta pale wakamind, na mimi kwa sababu nilikuwa napenda sanaa, nikaamua kuachana ile kazi ya zahanati, kujitupa sana kwenye sanaa. Ila changamoto zingine nakumbuka kipindi tumeenda location tunashoot movie ya Giza, njaa I say. Maana kuna kipindi chakula kilikata kabisa. Tulikuwa tunaingia location kuanzia asubuhi mpaka jioni na njaa, kwa sababu nilikuwa mjamzito. Kwa hiyo njaa ilikuwa inanitesa sana.
Oh, okay. Sasa ni vipengele gani au maeneo gani ambayo wewe unapendelea sana kuyacheza?
Okay. Yaani ukianza the best kabisa, napenda kuchapa.
Ni ile
I say kangu mimi napenda.
Nichambe kidogo yani. Unachamba mimi? Nichambe kidogo.
Ukitaka wewe sawa.
Wewe chamba tu chamba.
Tena ngoja kwanza nifungue na miguu. Okay. Mwanaume gani sio kuwa na kashikashi ndani ya nyumba? Mwanaume poza kama mkojo wa ngedere. Mwanaume ukija kibeti miguu ifiki chini, mwanaume nikupeleke wapi wewe? Mwanaume umekaa ndani kama utumbo baba toka nje katafuta riziki tena ni tule. Sio mwanaume kama miguu yako imenyosha kama maiti. Mwanaume gani wewe? Aona nichukua mwanaume gani kutia ndani kufunganisha nikupeleke sana wewe dunia na wewe na mwanamke mmoja sio unataka.
Umetisha sana hizi.
Kawaida bro.
Umetisha sana. Okay, hivi ni msanii gani ambaye unatarajia labda au unapendelea labda ukutanishwa naye, utaenjoy sana, utafurahi?
Okay, yani kuna huyu Shamsa Ford.
Yes.
Alafu kuna huyu aliyecheza Kombolela, huyu sasa hivi ni kiwete nimsahau. Tamthilia ndio sasa hivi ya Kombolela. Na Violet.
Oh. Okay, hongera sana dada.
Asante.
Nimefurahi sana, asante sana kwa time yako. Yes.